Na mahusiano sana ya kukutana leo, haikuwa na mahusiano sana na ratiba yangu ambayo ilikuwa nje ya jiji, lakini ukikuta hasa mimi sijui wengine, lakini mbunge siku zote huna ratiba yenye uhakika, kwa sababu mbunge ratiba ni za watu. Kwa hiyo huwezi kuwa na ratiba yenye uhakika, ila watu wanayeona ndio wanatakiwa watuvumilie kwamba ukichelewa wajue kwamba sababu yake ni kwamba huyu hana ratiba yenye uhakika. Lakini kushukuru sana meneja sana, watu wa TANROADS ni wajibu sana, kwa sababu katika hali ya kawaida mimi nilikuwa mtumishi wa umma, tena kwa nafasi ya afisa utumishi. Kwa hiyo ukinileta kwenye habari ya protocol kidogo, kuna ka skills cha ka protocol nilipata. Unapomtaka mtu wa level ambao si wako kwa shughuli za kwenye eneo lako, ni vizuri sana ukacheza na mfumo. Sasa mfumo wa kukupata meneja au kupata TANROADS mkoa ni wa mkuu wa mkoa. Hili ndugu zangu, lazima tuelewane ukweli kabisa, ni wa mkuu wa mkoa, kwa sababu anaweza akaulizwa uliendaje. Hii tunaelewana vizuri, lakini alithamini mawasiliano aliyofanya na ndugu yangu, lakini na yeye katika mazingira ya kawaida aliamua nitafute. Bwana, kuna jambo mimi na wewe tumeongea, lakini nje ya mimi na wewe kuongea natafutwa. Sasa na hawa wananitafuta nje ya mfumo, lakini nikiwajibu katika sura ya nje ya mfumo, mimi naona kama wewe nakuharibu. Tegemea nipate tamko lako kupitia huko kwenye utaratibu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kwanza tulio hapa tufahamu kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru kwa sababu amekubali kutoka nje ya mfumo, lakini kumwacha. Na hivi ndugu zangu ndio mnaweza mkanijenga kisiasa na tukasaidiana kufanya kazi kwa muda mrefu. Lakini tukibaki kuuthamini tu protocol, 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 kuna vitu havina protocol, unaweza ukachelewa. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini ukutanaji wetu wa leo jamani, kuna jambo la Makofia Mlandizi. Makofia Mlandizi. Sasa ukisema Makofia Mlandizi tayari unakutana na majimbo matatu. Jimbo la Kibaha mjini, unakutana na jimbo la Mlandizi la Kibaha vijijini, kwa maana ya Makofia Mlandizi. Ukiunganisha kwa hoja inayomkuta huyu bwana mkubwa, manake unaipeleka mpaka Vikumburu, unakutana na jimbo la Kisarawe. Kwa kikao hiki kinachofanyiwa kwangu leo kinahitaji ulinzi mkubwa sana wa siasa. Kinahitaji ulinzi mkubwa sana wa kisiasa, kwa sababu sina mawasiliano na wenzangu kwamba tutakutana, lakini pia sina mawasiliano na wenzangu kwa uhalali wa kamati yenu. Mnisamee sana hivi simu hii, ngoja kwa tujitambulishe.
Fahamu kwamba tulishakuwa fomu ya haki ya kudai kupita kwa barabara ya Makofia Mlandizi.
Sawa.
Fomu ile inajieleza kisheria kwamba baada ya miezi 6 una haki ya kupewa tena, yani haki ya wewe kuzungumza tena namna yale madai yamefanyika au hayakufanyika. Na toka tumefanya kikao cha kwanza cha Valua, wakaja Valua mara ya pili kupita, ndio ikaja hiyo fomu ya madai. Baada ya hapo hatukupata kukaa katika kikao chochote kile.
Dada, nichukulie peni moja, peni nichukulie menikia peni moja.
Hatukupata kukaa kikao chochote kile kupata mrejesho wa namna gani tunaweza kulipa, kwa sababu tulishapewa uhakika wa hili jambo. Tulikuwa tunasikia tu vyombo vya habari kipindi kile, hata marehemu rais alipokuwa anazungumza, lakini wahusika waliokuja, kama kipindi kile alikuja mkuu wa mkoa Kijaga pamoja na wahandisi walikuja na hao Valua wakija, lakini mpaka sasa tunataka tupate uhakika. Je, hili jambo liko katika uhakika gani?
Sawa.
Sababu hata kisheria sisi tuko 100% kudai kile tunachokihitaji mpaka sasa, sababu majengo yanaendelea kuchakaa, kuendeleza tunashindwa, tuko katika mabano kwamba aidha serikali au TANROADS wameshindwa, tuendelee na majukumu yetu. Pia katika kuendelea na majukumu yetu, kipindi tulichopotezewa muda mnatuangaliaje? Sababu tulishindwa Pandisha thamani hata maeneo mlituandikia pale kodi 50,000, kodi shilingi ngapi? Mlandizi ishakuwa sasa hivi watu kodi mpaka 250,000 huku sasa hivi. Wenzetu 250,000, 300,000. Sisi huku tumebaki 40,000, 30,000, elfu ngapi? Kwa sababu angalia majengo yote yameshachoka. Hata kama mnatung'oa kwamba hatudili na nyinyi, mnatuangaliaje katika thamani hiyo? Sababu nyumba zinaendelea kupata uchakavu, pasenti zinapanda. Je, mtakapokuja kutufanyia valuation mtadili na ile uchakavu wa ile ile?
Lete kwenu bwana.
Naomba kwa
Tukasema hapa lazima tukutane, tufanye kikao cha dharura, japo tuteuane hivyo hivyo kila kijiji. Tuliojaliwa kukutana tulikutana cha Simba, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi. Tukakutana wengi tu pale, tukasema tuteuane, tumpate mwenyekiti, katibu, na kila ikiwezekana kila kijiji tupate japo wananchi wawili wawili ambao watakuwa wanawakilisha kutoka kila kijiji. Sisi kwa upande wa Matimbwa tumechaguliwa pale, mimi na huyu.